Kwa maana kila muulapo mkate huu na kinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana. Basi kila alaye mkate huu na kinywea kikombe hichi cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili. Lakini mtu na ajihoji mwenyewe kabla ya kula. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeingia, wanafanya sivyo, yaani sivyo haistahili. Kila mmoja anafanya kwa matakwa yake, anavyotaka yeye, anavyoona yeye, ndivyo anavyofanya. Lakini sio hivyo, maana ni ushirika mtakatifu umekuja kwa ajili ya kutufanya tuwe pamoja, tufanye pamoja, tutembee pamoja, maana tunaula wote mwili mmoja wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hauwezi kutugawa tena, lazima tuwe pamoja. Kwa hiyo inapotokea haya, Paulo anawaandikia waraka huu katika sura hii kutengeneza hayo kwenye ibada, kwenye kanisa, juu ya meza ya Bwana. Sasa tunaposhiriki meza hii, lazima tuzingatie kwa taratibu. Nani ashiriki sasa? Nani ashiriki? Kama ndivyo, nani ashiriki? Nani ashiriki? Je, ni mimi na wewe au nani? Ni wote waliomwamini Yesu Kristo na kukiri wokovu upatikanao kwa njia ya damu yake Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani. Kila anayekiri na kumwamini Yesu juu ya wokovu unaopatikana kwa njia ya msalaba, huyo ana haki ya kushiriki meza ya Bwana. Kila anayemwamini Yesu Kristo na kukiri kazi ya msalaba, una haki. Kama unamwamini Yesu Kristo hapa na kukiri wokovu kwa jina la Yesu Kristo na kazi ya msalaba, kwamba damu ilimwagike kwa ajili ya ukombozi wangu, then unayo haki ya kushiriki meza ya Bwana au ibada ya meza ya Bwana au ibada ya ushirika mtakatifu, unayo haki. Kama hujamwamini Yesu Kristo na kukiri kuwa ni Bwana na kwamba kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yako, huna haki ya kushiriki. Maana unashiriki kitu gani ambacho wewe hakufanya kazi kwako? Nini unashiriki? So tunashiriki mwili ule ambao ulipigwa msalabani, tunashiriki damu ambayo ilimwagika pale. Kama wewe huamini tukio hilo, maana huwezi kushiriki, kwa sababu haya sio mandazi, haya sio maigizo, haya ni mambo ya rohoni, haya ni mambo ya kimbingu, haya ni mambo ya kutekeleza vile ambavyo Yesu alikwisha kusema. Sasa tuone mambo ya msingi ya kufahamu katika meza ya Bwana. Yako mambo ya msingi ya kufahamu katika meza ya Bwana. Yes. Jambo la kwanza, kwamba ibada hii pia kwa wengine hujulikana kama chakula cha Bwana. Ibada hii ya ushirika mtakatifu kwa wengine huita chakula cha Bwana, wengine huita Ekaristi takatifu. Nadhani nimesikia majina hayo wengi, lakini ni meza ya Bwana, ushirika mtakatifu. Sasa ni vizuri kuelewa ili usikaenda sehemu ukafikiri wanaongea kitu tofauti. Wanamaanisha ushirika mtakatifu, the Holy Communion. Lakini wengine pia, namba mbili, jambo la pili kufahamu kwamba ibada hii ni moja ya maagizo ya kanisa ambayo Yesu alitoa, kwamba mojawapo ya maagizo ya kanisa ambayo Yesu alitoa ni kushiriki meza ya Bwana. Na ndio maana ukisoma wale walikuwa kwenye maombi, tulisoma Matendo 2 sura 42 mstari wa 42, anasema watu hawa wakadumu katika kuumega mkate. Tunakumbuka eh? Walidumu katika kuumega mkate, manake wanatekeleza maagizo, na tukasema ni moja ya matokeo ya uamsho. Kuona watu hawa kanisa limeamka, lazima wadumu katika kuumega mkate.
Mkate, maana kanisa pia limelala kwa sababu halizingatii maelekezo ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni moja ya maagizo ya kanisa ambayo Yesu aliagiza, ushirika mtakatifu. Na sisi kwetu iko katika misingi 16 ya imani yetu. Tunapotaja misingi 16 ya imani ya TAG, mmoja wapo wa msingi ni huu, maagizo ya kanisa. Msingi wa 16. Msingi wa kwanza unasemaje? Haraka haraka. Kwa kwanza, Mungu mmoja aliye. Wa pili. Wa pili. Hey, watoto mko wapi? Wa pili. Jamani, msingi wa pili. Msingi wa pili. Msingi wa pili. Watatu. Watatu. Wanne. Tufahamu misingi ya kanisa letu. Sawa watu wa Mungu. Iko mingapi? 16. Tunaamini kwamba Mungu ni mmoja. Lakini pia tunaamini kwamba maandiko yamefanya nini jamani? Yamevuviwa. Pia tunaamini uungu wa Yesu, kwamba Yesu nani? Ni Mungu, ambapo anatoa maagizo haya, tunakubali kwamba Yesu ni Mungu. Lakini pia liko anguko la mwanadamu, kwamba mwanadamu ameanguka dhambini kupitia kwa nani? Kupitia kwa nani? Adamu, dhambi ya Adamu. Lakini yako maagizo. Namba 5 wokovu, 6 maagizo, si ndio? Baada ya kuanguka na kuja wokovu, anapookoka anapewa nini? Anapewa maagizo. Moja maagizo ya kanisa baada ya kuokoka ni hii sakramenti, ni ubatizo wa maji mengi, lakini kushiriki nini? Meza ya Bwana. Kwa hiyo ni msingi wa 6 kwenye misingi 16 ya imani yetu ya TAG. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu. Sawa mtu wa Mungu, fahamu na inajieleza kwa sababu iko katika mtiririko. Sasa meza ya Bwana ni moja ya maagizo ya kanisa. Church sacraments. Sacrament to the church. Maagizo ya kanisa ni pamoja na kushiriki meza ya Bwana na ubatizo. Sasa kuna wengine wameenda mbali zaidi kwamba wanazo maagizo haya 7 ama sakramenti 7. Makanisa mengine wanashiriki kwa namna ambavyo wao wanaweza kushiriki. Wanayo yale wanaita wanashiriki kwa wakati wa kipaimara, si ndio? Wanashiriki Ekaristi Takatifu, wanashiriki kitubio, tunafahamu wote, wanashiriki mpako mtakatifu, wanashiriki, tunafahamu wote, si ndio? Tunafahamu mpako mtakatifu, tunafahamu. Na wameshasema amina kule, kwa hiyo unafahamu wenzako waulize, si ndio? Wewe hujui mpako mtakatifu. Watu wanapandishwa vyeo kwenye makanisa, basi wanashiriki nini? Meza ya Bwana. Tukikuchagua kwa shemasi, wanashiriki upako mtakatifu hivyo hivyo. Wanapofunga ndoa wanashiriki meza ya Bwana. Wako kwenye msiba wanashiriki meza ya Bwana. Sasa kushiriki huku kusitufanye kwamba manake wao ndo watakatifu sana, vitu vingine vinazidi. Wanasahau ile hoja ya namba, ile hoja ya mstari ule yule, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe. Sasa tuko kwenye msiba tunalia hivi, tunajihoji.
Saa ngapi? Kula meza ya Bwana. Tuko kwenye harusi tunajihoji, kula meza ya Bwana. Ndicho kilitokea kwenye kanisa hili la Wakorinto. Kwa hiyo watu wanafanya vurugu, ni walevi, ni wachoyo, wana vurugu, wanashiriki meza ya Bwana. Sio hivyo. Kwa hiyo mtu anasema na ajihoji kwanza, maana tunahitaji utakatifu, usafi, ndipo tushiriki. Kushiriki meza ya Bwana hakutupi nafasi ya kwamba sisi manake ndo wakubwa sana, ndo tuna heshima sana, ndo kanisa letu maarufu sana, kwa sababu wakati wote tunafanya nini? Tunatembea kwenye hivi. Dhana iko kwenye utii wa nini? Wa kazi ya Mungu, maagizo ya Mungu. Jambo la tatu, tufahamu kwamba katika ibada hii ya meza ya Bwana kuna vipawa vya kibinadamu tunavyovitumia, ambao tunaviita mkate na juisi ya matunda. Hivyo ni vipawa vya tunavitumia. Kwa hiyo tufahamu kwamba vipawa hivi ni vya kawaida tu, havina nguvu yoyote, havina mpango wowote, havina namna yoyote ambavyo unaweza kuviamini. Hamna. Ni vitu vya kibinadamu. Tunanunua mikate dukani, wametengeneza wanadamu. Tunanunua juisi dukani, wametengeneza wanadamu. Tufahamu kwamba badala yake vipawa hivi ni mfano tu wa kuonyesha mwili wa Yesu, kama alivyowaambia wanafunzi Yesu pale wakati anamega mkate, kwa sababu alifanya kabla hajafa. Aliwaonyesha kwamba chukueni mkate, fanyeni hivi hivi, itakuwa ni ukumbusho wa nini? Wa tukio ambalo nakwenda kulifanya. Mtakumbuka hili jambo. Lakini hawakuelewa kwa sababu Yesu alikuwa bado hajakwenda msalabani. Baadaye walikuja kuelewa. Na ndio maana anasema wakadumu katika kuumega nini? Mkate. Maana walielewa kwamba Yesu alikuwa anatufundisha ile dhana, alimaanisha kwamba kumbe tukumbuke tukio hilo. Tutakumbukaje? Kwa kufanya mfano wa vitu ambavyo alituambia. Alitoa mkate akasema kuleni, alikuwa anaonyesha mfano. Haina maana kwamba upako uko kwenye mkate huo, haina maana kwamba upako uko kwenye juisi, haina maana. Maana upako hauingii kwenye vitu, upako unashuka kwa watu. Upako hautembei kwenye vitu, upako anaachilia kwa mtu. Ndio maana Yoeli anasema itakuwa siku za mwisho wote wenye mwili watafanya nini? Sio vitu vyote, sio maembe yote, sio mamikate yote, sio makeki yote, sio maji yote, sio mafuta yote. Itakuwa kwa wote wenye mwili watapokea anointment, watapokea Roho Mtakatifu, alafu nguvu zitawajilia, Roho Mtakatifu juu yao. Kwa hiyo upako unaingia kwa mtu, hauingii kwenye vitu. Kwa hiyo tunaposhiriki tusije tukaamini kwamba mkate huu basi una upako. Hapana. Roho Mtakatifu ataachilia upako ndani yako ili ukatende mapenzi yake. Ataachilia upako kwa mwanamke, ataachilia upako kwa mwanaume, ataachilia upako kwa mtoto, ataachilia upako kwa vijana, ataachilia upako kwa wazee, ili ukatende kazi yake vile ilivyostahili kwa kazi ya Mungu, sio kwenye vitu. Hakuna andiko linasema hivi kwamba upako unaingia kwenye vitu. Hamna.